Vaughan. Tunakwenda kuona Vaughan kukoje, mambo yake, watu wake, mazingira yake, ili tukajifunze na kwenyewe kwenye huo mji wa Vaughan. Picha yake ndio kama hiyo unavyoiona. Tunaelekea Vaughan, Toronto, Canada. Mazingira mazuri, green kama kawaida ya Canada, full green unavyoona. Majumba marefu marefu yale kule unayaona yale. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Hapa tuko kwenye public transport. Titi hizi zinaitwa Go, tumepanda Go tunaelekea Vaughan. Sisi tuko barabara ya juu ambayo ni highway, alafu chini pia kuna highway nyingine. Muonekano wa Vaughan, zoni mwa Vaughan ndio kama hivi mnavyoona. Tunaelekea kwenye mji wa Vaughan leo, tukajifunze, tukaone wenzetu wako nini, mazingira ya Vaughan. Haya wadau wa Travel with Amina and Family, bado tuko na safari ya kuelekea Vaughan. Tunaona kuna Petro Canada hapo, kuna underground ile pale kwa ajili ya kwenda kuchukua train. Unataka kupanda treni unaingia mle kwenye, unaona hilo dungu hapo chini hapo ndio unaingia, kuna underground train hapo. Ukiingia hapo kwenda huko chini kuna train. Kwa hiyo unachukua treni yako kwenda maeneo tofauti. Haya wadau, magari ya kupanda kwenye state hii ina rangi ya blue kama mnavyoyaona, na basi yake na rangi ya blue. Ile state yetu sisi pale tunapanda mabasi ya rangi nyekundu na white, lakini state hii ya Vaughan unapanda magari ya rangi ya blue. Kwa hiyo kila sehemu ina magari yake na ina rangi za yale mabasi. Sisi hapa tuko kwenye hii highway ambayo inaitwa 7 Highway. Ndio njia ambayo sisi tuko Highway 7. Kama mnavyoona wadau, Makro, Metro, maeneo, majumba hapa Vaughan. Haya wadau, sisi tumeshuka kwenye gari hilo, tumefika eneo ambalo tunatakiwa kushuka. Gari letu unaona hapo limeandikwa York Region Transit. Umeona lilivyoandikwa hapo? Ndio gari ambalo tumeshuka. Na hili eneo kunaitwa, ukienda kulia kwangu kibao ndo kinaitwa hivyo Lawrence. Lauren. Kibao chake ndo hicho. Ukienda kushoto ramani ndo inaonyesha hivyo. Na tuko katika hilo eneo, tunaenda kwako tumekusudia kwenda. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti. Wadau, mimi nipo sikosi. Haya wadau, leo katika tembea tembea huku Vaughan nimekutana na kitu kama hicho, Mountain Casino. Ui, nilikuwa sijai kuona vitu kama hivi kwenye makasino na nini, nilikuwa sijai kuona. Leo nimepita sehemu, wallahi nimeona kumbe makasino yapo. Tembea uone. Tembea uone. Haya wadau wa Travel with Amina and Family, tumekuja Na hili duka kubwa la furniture, home furniture. Muona mambo yalivyokuwa mazuri, mandhari yake. Hapa unapata furniture ya kila aina, unapata mambo ya kila aina. Lakini sisi hatuingii hapo kwanza, tunaenda ambako tumekusudia. Wadau, nataka nikuonyesheni lami nyeusi. Umeona hiyo lami nyeusi? Na hayo wadau, mnaona mazingira. Hii ni Vaughan, mazingira yake ndio yako hivyo, umepoa, mji mzuri. Kuna Quality Cheese pale kama mnavyoiona. Kama nilivyowaambia, hapa ni Quality Cheese. Hiki ni kiwanda. Kiwanda hiki kinatengeneza cheese. Mambo ya kiwanda cha kutengeneza cheese maeneo ya Vaughan hapa. Wow. Wadau, usisahau ku travel with Amina and Family. Utajionea vitu tofauti tofauti. Hapa ni Beauty Group. Kama mnavyoona ukiingia huko mambo ya vipodozi, vya ngozi, vya nini. Hili ni eneo la kama mall. Kuna maduka ya aina tofauti tofauti, bidhaa tofauti tofauti humo. Na sisi ndio tunaelekea humo humo. Kuna kitu tunakuja kutafuta, lakini nikasema na wadau wangu nisiwakoseshe uhondo, niwaonyeshe mazingira ya hapa, mandhari ya hapa, kuna nini, wataenjoy vipi, watajifunza nini. Ndio tuko hilo eneo hapa. Ni hicho, umeona hicho kibao hicho kinaeleza katika hili jengo kuna vitu gani na vitu gani ambavyo utapata.
Right to exit the parking lot on Northview Boulevard.
Haya wadau, bado tuko Vaughan.
Turn right to exit the parking lot on Northview Boulevard, then turn left on Weston Road.
Mambo ya Vaughan ndio kama hayo mnavyoyaona. Mambo ni mwaki, mambo ni moto.
In 100 meters, turn left on Weston Road.
Tuko eneo hili la Vaughan. Mazingira ya Vaughan ndio kama mnavyoyaona wadau wangu, mazuri ya kupendeza. Hii kwa nani ya huku wanasema ni mji mwingine, si ndio? Ni mji mwingine wa Vaughan. Mazingira yake ndio kama mnavyoyaona hivyo. The burger priced iko hivyo. Tuko Western Road sasa hivi, tuko Weston Road. Kama mnavyoona kibao kile pale kinavyotuelekeza. Wow, mnaona mazingira yalivyo ya Vaughan. Wow. Sound Toronto, Wind Sound Toronto.
In 3.7 kilometers, use the right two lanes to take exit 25 toward Finch Avenue, Finch Avenue West.
Hivyo paona hapo Simplex Cinema, umepaona Simplex Cinema hapo. Mambo ni moto, mambo ni gani.
Hii njia nimeikumbuka, tulishai kupita. Kuna tulienda pale
Shuleni kwetu huko shule.
ona hali halisi kilima, mara sijui flyover, mara sijui nini. Hapo ndo hali halisi. Tunaingia kwenye wow. Holiday Inn Hotel mnaiona wadau, na titi letu ndio hilo hapo linatupita. Hapa IC Savings Care Center, majumba ya wazee hapa Humber River hapo Humber Meadowlawn, unaona hapo watu wazima wale wasiojiweza ndio wanafika hapo. Naona hapo hapo ndio kutakuwa na hiyo substation hiyo ya hizi city car za maeneo haya hapa ya Finch. Ya hii Finch West and Finch, njia yote ya Finch. Hapo kuna fitness kama mnavyoona. Wadau, na wazungusheni mji wa Canada muone, muenjoy. Any day na wewe umepata fursa ya kuja huku useme Amina alitupitisha, tupite na sisi tukaangalie pale tulipopita na Amina. Travel with Amina and Family. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujipatia content zetu tofauti tofauti, ujifunze mambo mbalimbali, uone tamaduni mbalimbali, tunafanya mapishi, tunafanya utalii kama hivi. Wallahi mambo ni moto. Haya, cha kwanza subscribe, cha pili
750 meters, turn left on Driftwood Avenue.
gonga kengele, cha tatu share, like. Haya wadau, tumesha toka sasa maeneo yale yetu ya tulokwenda kule Vaughan. Sasa tumeshaingia maeneo yetu ya Jane. Tumerudi home sweet home. Mazingira ndio hayo. Na ndio tumemaliza content zetu kwa leo kwa intake hii. Tutafute content nyingine wakati mwingine. Usisahau kusubscribe channel yetu. Ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti, ujifunze. Cha kwanza subscribe, cha pili gonga kengele, cha tatu share, cha nne like. Na sweet sweet comment, sweet sweet comment. Haya wadau, content yetu kwa leo tunaishia hapa. Tumeona mji wa Vaughan ulivyokuwa mzuri na mandhari yake na vitu vyake. Nadhani mmeenjoy, na siku mtu akijaliwa kuja haya maeneo basi aone Amina alituonyesha na yeye aje atembee aone. Bye.